Mimi naitwa Nuru Okanga na mimi Mr. Speaker, nataka niongelee hii mada ya ndege. Unajua hii Kenya imekuwa wamefikiria sisi ni wajinga. Saa hii Wakenya wanang'ang'ana, Jomo Kenyatta imeenda. Wameenda wamechukua ndege wametupa Migori. Wamepost kwa social media ati ndege imeanguka na watu 10 wametoka ndani wakiwa hai. Uongo. Uongo mtupu. Serikali yetu ya Kenya inachezanga na akili yetu. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Wakati watu walipatikana Kware wameuliwa, kukaenda hivyo kukaenda hivyo, wakakuja hapa Soweto wakatafuta kijana mwingine, wakapea familia yake pesa, wakasema acha huyu kijana tumweke ndani, tutamwachilia. Kidogo hivi kesi kotini, kesi kotini, kidogo hivi Mr. Speaker, ati kijana amekimbia seli, ameenda yuko ametoroka. Mr. Speaker, mimi najua nishaishikwa mara mingi pale kwa seli kukimbia, lazima OCS amekula, maskari wote wamekula, huwezi toka pale rahisi. Hiyo ndio serikali inachezanga na akili yetu ili tusahau. Sasa saa hii Wakenya hawaongei mambo ya Jomo Kenyatta ati imeenda, wanaongea ndege yenye iko huko Migori yenye watu 10 wametoka ndani wakiwa hai na wamepona. Mimi nataka niambie serikali ya William Samoei Ruto na Raila Odinga, wacheni kucheza na akili yetu. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, serikali, narudia, I repeating, serikali ya William Samoei Ruto na Mheshimiwa Honorable Raila Amolo Odinga, muache kucheza na akili ya Wakenya. Kitu mzuri mkifanya kitu mbaya, Wakenya wakifocus, mumeruka mmeleta kitu ingine. Sisi si wajinga bwana. Mr. Speaker, mada ya Gachagua Mount Kenya. Sio lazima Gachagua kuwe Kimbiki Mount Kenya ndio Mount Kenya survive. Si lazima. Kwa sababu gani? Gachagua wakati Ruto alienda kuchagua deputy president, Kindiki aliwin mara ngapi? Mara tatu. Gachagua pesa yake ndiyo ilimweka hapo. Alinunuliwa. Gachagua si kiongozi. Ako na pesa, hajui kuvaa. Mimi hata na shida Gachagua na kuvaa. Gachagua anavaa koti Pepe Kalle, imekaa hivi. So William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, Gachagua, ukitaka kujua Ruto ni mjanja, angalia zile function ambazo zinaendanga nje. Thank you, Mr. Speaker. Angalia zile function zenye deputy president inafaa aende, wanatuma Musalia Mudavadi. Kuna matanga ilikuwa sijui wapi, Raila Odinga ndiye alienda kusoma speech ya president. Gachagua alikuwa wapi? Gachagua hajui Kizungu, utaenda kuongelesha wazungu mother tongue, na anajua tu Kiswahili na Kimeru, Kikikuyu na Kinandi. Utaenda kule Amerika, tangu Gachagua kuwa deputy president, umeshaimwona ameenda Amerika? Ruto alienda mara ngapi? Sisi spika, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, Kindiki na yule former senator wa Nakuru wametosha kuunganisha Mount Kenya. Gachagua, wewe maliza tamu yako, jitoze kwa ballot uone kivumbi. Wacha kusumbua watu na koti kubwa na una speech. Pack and go home. Hatukutaki. Hata Gachagua ndio umechangia Ruto akakuwa confused kwa sababu ulisema serikali yenu ni ya mashareholders, ni kampuni. Na Mr. Speaker, can you allow me to finish that? Allow me for 1 minute. Mr. Speaker, Gachagua yeye ndiye ameleta hata hii maandamano mara mingi hii Kenya. Yeye ndiye amechangia watu kukufa. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, niruhusu niongee hii mada ya Masengeli.
1 minute.
Thank you, Mr. Speaker, I love you.
Mr. Speaker, yule jaji ambaye alisummon Masengeli security yake yote imewithdrawiwa. Well, yeah?
Order.
Wamewithdraw. Hey, Mr. Speaker, security ya yule jaji yote wamewithdraw. Ana security saa hii. Na Mr. Speaker, hatujamaliza mwaka moja, jaji alipigwa risasi hapa kotini. Makadara hapa. Mimi nasema hivi, majaji wote wapewe bulletproof ya kichwa. Kwa sababu Mr. Speaker, kama kuna mtu inafaa akuwe protected. Bwana hawa
1 20 second, 20 second, member.
Mr. Speaker, kama kuna mtu inafaa apewe protection ya kutosha ni hawa majaji, kwa sababu hawa majaji wako na maenemy wengi pale kotini. Unafanya kesi na mwendazimu, unafanya kesi na askari na ako na bunduki, na jaji hana bunduki, pengine amepewa bunduki ameacha kule kwa ofisi. So Mr. Speaker, nikimalizia mambo yangu, ninaomba serikali ya William Samoei Ruto, mimi kama kijana mdogo ambaye natarajia kijana yangu atakuwa jaji in future, waweke sheria majaji wote Kenya wawe wakiingia kotini wapewe bulletproof, na huyo mama akifanyiwa kitu mbaya, huyo mama akifanyiwa kitu mbaya, tutajua ni huyu Masengeli. Na sisi hatuongei kwa sababu Masengeli ni Mluya.
Out and Ruanyi.
Niliona juzi hapa senator wa nini, kuna senator mwingine MP kule kwa nani Mluya anasema ati Masengeli ni mtu wetu.
Number 4.
Mtu kama ameua unasema ni mtu wenu. Na hiyo ndio ugonjwa tuko nayo Kenya. Ati mtu anaiba pesa kama Wavinya Ndeti aliiba, Wakamba wanasema ni mtu wetu. Sisi, mimi kama Nuru Okanga, kama Mluya ni mwizi, niseme wewe ni mwizi. A thief is a thief. Mwizi ni mwizi. Thank you, Mr. Speaker. And akila is akila.
Mugondi ni Mugondi. Ayo.
Aya.